E bwana, kuna hiki kitu ambacho kina happen katika mitandao ya kijamii ambacho of course kimeweza kuwa ni moja kati ya issue ambayo inaongelewa kwa ukubwa sana kutokana na kwamba inahusisha direct ma celebrity wakubwa ambao hawa bwana wamekuwa wakipishana kwa kipindi cha muda mrefu sana, pia kutokana pia na location walizopo, kwa sababu mmoja yuko hapa 255 Tanzania, lakini pia mwingine anatokea pale 257 kipande cha South Africa, na wote ni ma celebrity ambao wako na numbers kubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia wameweza kupishana pia katika mwenendo wa age yao, mmoja akiwa na miaka kama 45, mwingine akiwa na miaka kama 40, na hawa wote wamekuwa na uhusiano pia wa kimapenzi na mtu mmoja ambaye anaitwa Diamond Platnumz. So wamekuwa ni watu ambao wanabishana sana katika mtindo wa kiideolojia au idea zao ambazo wanakuwa na create. So chochote ambacho wanakuwa wanakifanya wanakuwa wanaingia katika quarrels za kuweza kupishana na kuweza kushindana. So ushindani wao always umekuwa ni mkubwa sana na umekuwa unazua mambo mengi sana, kwa sababu kuna sometimes ambao wanafika katika level ambayo ni kubwa, naweza nikasema ni climax, na kila mmoja anakuwa anazungumza siri nyingi za mwenzie, kutokana na kwamba wote wawili ni macelebrity wakubwa ambao wamekuwa wakipeana airtime kubwa sana kuweza kujuana kwa asilimia kubwa sana. So kuna vitu vingi sana ambavyo walikuwa wana share, na hivi vitu vingi bwana, wakifika kwenye point ya quarrels ambazo huwa zinatokea, basi mwisho wa siku zinasababisha pia wao wenyewe kuweza kujikuta kwamba wanaanza kuyabwaga au kuweza kuyaweka wazi siri zao nyingi ambazo walikuwa nazo kwa kipindi cha muda mrefu, ambacho hizi zinaenda kuhatarisha asilimia kubwa sana lifestyle yao wenyewe, kwa sababu wamekuwa pia wakizungukwa na baadhi ya haters ambao wakihitaji kutafuta mianya ya kuweza kupitia ili mwisho wa siku bwana na wao waweze kudistort vile vitu vyao vyote ambavyo wanakuwa na vi-own, kwa sababu mwingine ni celebrity mkubwa ambaye yupo katika industry ya biashara na vitu kama hivyo, lakini pia ni ambassador na vitu kama hizo, lakini mwingine ni artist ambaye anafanya vizuri sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare our YouTube channel ya New Trending, basi ni wakati wako wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info. So issue hii bwana, of course imekuja kuwa ni moja kati ya issue ambazo zinazua mzozo mkubwa sana baada tu ya Zari the Boss Lady na Zuchu kuweza kuingia katika hii quarrels. Tumeweza kukumbuka kwamba siku mbili zilizopita kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana baina ya Zuchu, Tanasha na Zari the Boss Lady, wakiwa wanadai kwamba Zuchu aliweza kudai kwamba yeye ni mzuri kuwazidi wote hawa wawili, akimzidi Tanasha Donna, akimzidi pia na Zari the Boss Lady. Ule mjadala uliweza kumuibua pia Tanasha, lakini pia na kuweza kumuibua pia Zari the Boss Lady, na Zari the Boss Lady akaweza kuangusha mapondo mazito sana kwa Zuchu. So jambo hili ambalo limeweza kuibuka leo of course limeweza kushangaza watu wengi sana, kwa sababu Zari the Boss Lady bwana ameamua kuweza kushusha pondo zito zaidi baada tu ya Zuchu kuweza kuposti baadhi ya clip zake katika upande wa Snapchat zikimuonesha kwamba akiwa yupo kwenye gari na ameweza kujiandaa na akiwa anajitahidi kuweza kutoka kipande cha Dubai kuweza kuja kipande cha TZ 255, lakini pia Diamond Platnumz akiweza kupitiliza kwenda kipande cha 257 ambako ni South Africa. So hii issue bwana, kilichotokea bwana ni baada tu ya ile aina ya makeups ambazo Zuchu ameweza kuzitumia. So the way ambavyo alikuwa amejiprepare, amejitengeneza, naweza nikasema usoni mwake imeweza kuzua mzozo mkubwa sana, kwa sababu Zari the Boss Lady ameweza kupitia engo hiyo hiyo na kuweza kumpa mapondo mazito zaidi Zuchu kwamba hajaweza kupendezwa na muonekano wake mpya ambao yuko nao, na aina ya makeups ambazo anazitumia bwana ni old version makeups, kwa sababu hizi zinaenda kumfanya pia aweze kuonekana kama kituko au kama katuni. So hii ni mapondo ambayo Zuchu alikuwa anapewa na Zari the Boss Lady hadharani, ambayo direct yameweza kuonyesha kwamba ni kwa jinsi gani ambao hao watu wamekuwa ni mafahari wawili ambao of course waweza wakastay katika sehemu moja kwa wakati wote ule. So kilichotokea zaidi bwana ni baada tu ya dharau nzito aliweza kuionyesha tena Zari the Boss Lady kwa kusema yafuatayo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, basi ni wewe muda wako wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info. So kitu ambacho kimeweza kuhappen bwana ni kutokana na Zari the Boss Lady bwana aliweza kufunguka na kumuonesha dharau nzito zaidi Zuchu kwa kuweza kumwambia kwamba Kama hana vipodozi au tunaita cosmetics, ambazo hizi zina comprise vitu vyote, tunazungumzia masuala ya makeups, mafuta na vitu kama hivyo, aje aweze kumpatia vipodozi vyake ambavyo ni vya gharama kubwa sana, ambavyo ukivikompea basi unaweza kufika utajiri ambao Zuchu yuko nao. Kumbuka kwamba Zuchu bwana right now amejipata, ana pesa, ana uhuru wa kuwa na pesa fulani, lakini still hajaweza kufikia level ambayo Zari the Boss Lady yuko nao, mafanikio makubwa ambayo Zari the Boss Lady yuko nao. So vipodozi ambavyo anakuwa anatumia Zari the Boss Lady akivijumlisha vyote, basi ndio utajiri ambao Zuchu yuko nayo. So hii ni dharau kubwa ambayo of course Zari the Boss Lady ameamua kuweza kuitupa kwa Zuchu, kuweza kumuonesha kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wako na pesa nyingi, lakini pia ni watu ambao wamekuwa wakijijali kwa asilimia kubwa sana. That's why skin yake imekuwa ikiglow kwa asilimia kubwa sana. Ukimweka Zuchu na Zari the Boss Lady, japokuwa Zari the Boss Lady amemzidi Zuchu miaka takriban kama 5 hivi, lakini still ngozi ya Zari the Boss Lady imezidi kuonekana kwamba ni nzuri kwa kiasi kikubwa sana, imekuwa ikiglow na ikionyesha kwamba kweli ni mtu ambaye amekuwa na skin care ambayo ni kubwa ya hali ya juu. Lakini kwa upande wa Zuchu, japokuwa amekuwa akipaka makeups akijitengeneza vizuri, lakini still amekuwa anaonekana bado ana kiwango kidogo sana kutokana na aina ya makeups ambazo amekuwa akizitumia, ambazo hizi direct basi zinaonyesha dhahiri shairi kwamba bado hana ule uhuru mkubwa kuweza kumiliki aina vipodozi ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akivimiliki. Na hii of course imeendelea kumfanya pia Zari the Boss Lady aweze kuitumia kama ndo weakness ya kuendelea kumchapia sana Zuchu, kwa sababu anaamini Zuchu bwana ni moja kati ya watu ambao of course wamekuwa wakimtafuta namna pia ya kuweza kumhit yeye kwa mara kadha wa kadha, lakini mwenyewe pia anakuwa anatafuta weakness ambayo hii itaendelea kumfanya pia aendelee kubaki midomoni kwa watu, lakini pia aendelee kuhakikisha anazidi kutrend ili mwisho wa siku aendelee kukaribisha madili makubwa sana kwa upande wake, ambayo ataendelea kumfanya pia aendelee kupiga maokoto ambayo yanakuwa ni mengi sana. So ni formula ambayo mwenyewe aliweza kuidesign ili iweze kumpa trending, na kwa asilimia kubwa sana imeweza kuzungumzwa. So trending imeweza kukubali na tutarajie makubwa zaidi ambayo atazidi kuendelea kwa upande wa Zari the Boss Lady. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, basi ni muda wako wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.